Kwa kweli ninaomba uwe na kiokoko cha kikweli kweli kabisa, ili zamu, maana tuna zamu mbili. Zamu ya ambayo hizo zamu mbili hatuzijui, tunazisema kama tuwezavyo kusema. Zamu ya kwanza ni mtu kulala mauti kabla ya Kristo, na zamu ya pili ni Kristo atakapokuja. Hizi zamu mbili ziko mbele yako na ziko mbele yangu, kwamba kuna siku nitalala mauti, lakini kuna siku Yesu Kristo atakuja. Je, atakuja bado nikiwa hai? Ni zamu ya Kristo kwangu. Na akachelewa kuja nikalala mauti, ni zamu yangu kwa Mungu. Niko vipi? Kwa hiyo vitu hivyo viwili viko hapa na viko katika mgogoro mkubwa mbele ya kila mmoja. Kwa hiyo maana jukumu la mimi ni kukuonya, kukukaribia, kukukemea, uwe mzima katika imani ili ufike kwa Baba. Sio mwisho, sio kikomo cha adhabu ile. Adhabu ile inasimama pale pale. Usahau, usisahau, adhabu ile iko pale pale. Kwa hiyo maana yeye uwe imara katika Mungu, yeye uwe imara, umalize mwendo kwa ushindi, na Bwana majeshi aseme karibu mtumishi wangu, apumzike kwa amani. Hiyo saa ipo mbele. Katika maisha ya mcha Mungu anapaswa kuutafuta ufalme wa Mungu na uasili wa nguvu zake, ili mamlaka ya shetani yaweze kushindwa. Kwani kwa kutafuta ufalme wake na uwezo wa asili yake utamfanya Mungu adhihirike katika maisha yako. Mungu anapodhihirika katika maisha yako, mamlaka za giza, tawala za giza, miliki za giza ni lazima zitasalimu amri. Haleluya, apewe sifa. Kwa hiyo kupekua kwa juhudi utawala wake na uweza wake udhihiriki kwetu na kuyaishi yale ambayo yale yote tunayoagizwa na Mungu katika mwenendo wetu mbele zake. Unaona? Wewe unaweza kuona kwamba kumbe mambo ya kimungu hayo ni kwamba mtu anapomchuchumilia sana Mungu, anamtafuta kwa maana ya kumwambia Bwana majeshi, niangalie mawazo yangu, niangalie moyo wangu, niangalie maamuzi yangu, jinsi ninavyokwenda mbali na wewe, ninapokukosea ninaomba rehema katika wingi wa makosa yangu. Iangalie miguu yangu, iangalie mikono, iangalie macho, angalie masikio. Baba nitakase. Wakati unapotafuta Mungu katika mambo hayo, ndipo unaukaribia ule ufalme, ndipo unakaribia ule uwezo wa asili wa nguvu za asili yake, na halafu unakuwa giant. Utisho. Ndio maana unaona mtu akishtuka, jina la Yesu ndio linatangulia. Kwa jina la Yesu. Yaani kuna mahali anatembea anakuta kitu.